Kiongozi wa ajabu, kiongozi ambaye ukienda kusoma sera yake utasimama na kupigwa na butwaa. Huyu alikuwa ni kiongozi wa aina gani? Kiongozi ambaye chini ya miaka miwili na nusu aliweza kusimamisha misingi ya uadilifu, misingi ya haki, misingi ya amani kati ya watu, mpaka mali chini ya uongozi wake ikawa imetapakaa katika mikono ya watu, mali imejaa katika mikono ya watu. Wanazuoni wa tarikhi wanatuambia kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi ni maskini katika uongozi wa Umar ibn Abdul Aziz. Wafanyikazi wake wale wanaopeleka zaka, wale wanaokusanya na kuganyiza zaka za watu, wanatafuta maskini yuko wapi, wanarudi na mali katika Baitul Mali almuslimin. Wanamwambia, ya Amira almu'minin, hatukupata maskini anayestahili kupewa mali ya zaka, watu wametosheka, mayatima wameangaliwa, wazee wanaangaliwa, watu madhaifu wanaangaliwa, aramil, wanawake wajane wanaangaliwa, wadogo wanaangaliwa, wakubwa wanaangaliwa, tulabul ilmi wanaangaliwa, na watu wa kila nyanja na kila daraja na nyadhifa wanaangaliwa katika maisha yao. Haya yote aliyesimamisha Umar ibn Abdul Aziz chini ya miaka mitatu, miaka miwili, miezi mitano na siku 4 peke yake. Leo tuna kiongozi ambaye anatauliwa, pengine mbele yake ana miaka 5, mbele yake ana miaka 10. Ni yapi miongoni mwa machache ya haya yaliyotajwa ambayo ameweza kuyasimamisha kati ya watu?